Je, wewe unataka kuona? Nauliza swali, je, wewe unataka kuona? Mwanzoni hapo wakati namalizia matangazo nasema hivi, Mungu anachotarajia kwako ni kutaka. Mwambie jirani yako, Mungu anachotarajia kwako ni kutaka. Maana ndani yako ameweka utashi wa kuamua kuona. Wangapi wako tayari wanataka kuona? Watu wengi hawaoni kwa sababu hawataki kuona. Lakini Mungu ameshakupa macho. Unaweza ukawa na macho haya ya nyama usione, na unaweza ukawa na macho ya rohoni usione. Na Mungu anatarajia yatumie macho yako ya nyama yaone na macho ya rohoni yafanyeje? Yaone. Kwa nini Mungu ametupa macho? Kwa nini ametupa macho? Ili tuone tusigongane au tuone vitu. Tuone au tusigongane barabarani au tusigongwe. Hapana. Macho haya yana umuhimu wa kutengeneza taarifa tunazoziona, vitu tunavyoviona, inatengeneza habari au taarifa, kuingiza kwenye ubongo, na ubongo unapeleka rohoni au kwenye moyo. Ndio tunapata uwezo wa kuamua, uwezo wa kuchagua na kadhalika. Yesu akamwambia yule kipofu, na leo tuna vipofu wengi, wana macho hawaoni. Yesu akamwambia yule kipofu, je, wataka kuona? Na yule kipofu akamwambia Yesu, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 51. Kwa nini Yesu alimuuliza yule kipofu? Na wakati huo huo anajua ni kipofu. Na wakati ule ule kipofu alikuwa hana macho wala hana taraja la kuona. Lakini Yesu akamuuliza, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Wewe unataka leo Mungu akufanyie nini? Muulize jirani yako, unataka Mungu akufanyie nini? Akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Kuna maswali mawili. Mungu anauliza, unataka akufanyie nini? Na huyu kipofu anajua hitaji lake ni macho. Nataka nipate kuona. Wewe unaweza ukawa na macho, lakini Bwana anakuuliza anataka akufanyie nini? Unataka akufanyie nini? Nafikiri jibu lingekuwa, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Ni maombi yangu kwako wewe ambaye unanisikiliza majira haya, usikie habari njema. Na habari njema hii ni kwamba Mungu wa mbinguni, Baba yetu, anaitwa Jehova Jireh, anayetupatia, inapatikana katika mlima wa Bwana. Anatoa akusaidie upate kuona kiroho. Upate kuona nini? Tukipewa vitu vya rohoni tukavitambua katika roho, tukaona rohoni, taarifa nyingi ambazo tunapewa kupitia ulimwengu wa roho, tungezijua, tungetambua mapema. Lakini kwa sababu tunapewa taarifa kutoka ulimwengu wa roho, Kristo aliko, Mungu anapoketi kwenye kiti chake cha enzi, anakuta watu wote wamefumba macho, hawaoni, hawasikii. Hakuna jambo la msingi kama kupata kuona.
rohoni au kiroho sana. Mambo mengine yote hata kama unaweza kuyakosa, lakini ni afadhali uone kiroho. Kwa nini? Mungu ni roho, na wale wanaomtafuta na wale wanaomwabudu lazima inawapasa wamuone katika roho, wamtafute katika roho. Mungu anaposema, leo nilikuwa nafundisha nikasema hivi, sisi wana wa nuru tumeshindwa kutafsiri na kuielewa lugha ya Mungu anayosema na watu. Watu wengi hawajui lugha ya Mungu. Mtu anaweza akasoma neno hapa, lakini akalitafsiri kulingana na akili yake ilivyo na uelewa wake ulivyo. Kumbe Mungu sio lugha yake ile. Hizi ni akili zetu zinatufanya tutafsiri kila ambacho Mungu hajasema. Nikawa nasema hivi, kuna uasi mwingi ndani ya kanisa kwa sababu ya kumsingizia Mungu kwamba amesema. Vitu vingi tunavyosema Mungu amesema inakuwa ni mawazo yetu, ni akili yetu ya kibinadamu kwa matakwa yetu kulingana na mahitaji tulionayo. Kwa hiyo tunachukua maandiko yale tunayabambikiza ili tuweze kupata mahala pa kusimamia na kuhalalisha maombi tunayoyaomba kwa Mungu, vitu tunavyovifanya. Kwa hivyo iko shida ya kukosa macho. Tunapokosa macho ya kiroho tunakuwa tunaenenda kimwili zaidi, na wakati mwingine tunasema ni Mungu amesema. Lakini kuona kiroho hutegemea ile namna ya kuja kwako. Kuna mkao, kuna mtembeo, kuna mtoko. Ili uende au uje au uone, kuna mkao. Mara nyingi Mungu huwa anasema au anaonesha watu kulingana na mahali walipo. Sahihi. Nafasi yako ulionayo na wewe kujielewa au kujitambua. Ukiangalia Biblia hii, Mungu alikuwa anasema na watu wakiwa hawana kitabu cha Biblia. Sisi leo si tumekuta Biblia imeandikwa, tumekuta microphone zinatumika, tunasoma vitabu, tunaangalia TV, tunasikia redio. Kipindi cha mababu zetu hakukuwepo na taarifa zozote ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasema na watu, na watu wanajua kwamba aliyesema ni nani? Ni Mungu. Wanachukua hatua ya imani kutekeleza kile walichokisikia. Nimesema mambo mawili wakati nafundisha, nikasema hivi, Mungu anasemesha mtu. Mtu anaposikia ataelewa Mungu anataka nini katika kile alichomsemesha. Ataona kile ambacho Mungu amesema, kwa sababu Mungu anasemesha mtu, inategemea uhiari wake, yaani hiari ya kusikia kile ambacho Mungu amesema. Alafu Mungu anaposema kuna kitu anataka akuoneshe, ni hiari yako wewe kusikia na kutaka ili uone. Kwa hivyo Mungu anataka nini? Akuoneshe. Sema Mungu nataka unioneshe. Sio kuonyesha, kuonesha. Mungu anataka akuoneshe ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake, nguvu zake na uweza wake. Hauwezi kuona kama una macho. Huwezi kuona nguvu za Mungu kama una macho. Na kama usipotaka kuona utabaki hivyo hivyo, kwa sababu Mungu halazimishi mtu ili amuoneshe. Atasema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mwishowe Anaamua kunyamaza. Hata Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Aha. Kwa hivyo Mungu anaonya, Mungu anasema na watu wakitaka basi. Kuna mahali anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, muwe wanangu na mimi niwe Mungu kwenu. Kwa hivyo Mungu anaposema lazima tugeuke, tusikilize anasema nini. Tunaposikiliza anachosema, tunasikia kila alichoagiza. Tunaposikia kila alichoagiza, maana yake Mungu kuna kitu anataka. Nilikuwa natoa mfano nikasema hivi, watu wengi hawapajui hapa. Anakuuliza, kwani mko wapi? Unaambia tuko Shundu. Ukienda pale Shundu huwezi kutukuta. Lakini lazima umuelekeze kwamba ukifika mbele ukakata kona, kuna mwembe mmoja kule, kuna mwembe wa pili. Ukitupa macho mkono wa kushoto wakati unaelekea Ushirombo, utaona jengo kubwa lina mapaa mawili. Tayari huyu mtu ambaye unamuelekeza kwa simu amekwisha pata picha ya jengo lenye mapaa mangapi? Mawili. Unamweleza paa lenyewe lina rangi ya damu ya mzee tayari. Magirili yake ni ya chuma. Tayari anaanza kupata picha. Umemsemesha, ameanza kuona picha ya jengo na mahali lili. Wengine walishaonyeshwa mahali hapa hata kabla hawajaambiwa, lakini Mungu aliwasemesha. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo kuona ni pale ambapo umesemeshwa. Yesu anamsemesha huyu kipofu, unataka nikufanyie nini? Yeye tayari amekwisha pata picha ya kutaka kuona. Kwa hivyo ikamrahisishia Yesu kumpa macho ambayo yeye hakuwa nayo, aliibiwa na adui, alipofushwa akiwa bado tumboni. Yesu amekuja sasa, anamsemesha, wataka nikufanyie nini? Nataka kuona, nataka nipate kuona. Kuna vitu vingi sisi tunavikosa kwa sababu Mungu anapotusemesha hatuchukui hatua ya kutaka. Wangapi wanataka? Hata ujauzito hapa kuna wengine wamebeba baada ya kutaka. Tulipokuwa tunafundisha hapa nikawaambia hivi, ukitaka kubeba mimba hesabu siku zako. Fanya hivi. Ikifika tarehe 14 zoezi lianze la kupiga kura. Unafanya zoezi la kupiga kura, unapata mgombea wako uliokuwa umemchagua tayari anaingia kwenye kiti cha enzi. Mchezo umeisha. Miaka yote ile ulikuwa unachagua wapinzani ambao hawapatagi viti vya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mmeelewa. Unaposikia maana yake tayari unaanza kuona kile ulichokuwa unataka. Leo ukisikia utapata kile ulichokuwa unakitaka. Kuna wengine hapa mpaka umwambie nataka kuona. Baba mimi sioni. Ukimwambia huyo akiangeza, kumbe alikuwa haoni, alikuwa kasemeshwa, kaona tayari picha imekuja halali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamepewa neema ya kuona mambo katika ulimwengu wa roho. Siwezi kujivuna sana, ila mimi kidogo nimepewa neema ya kuona, na sijivuni kwa sababu ninaona. Nina kiasi cha kuona, na Mungu anaponionyesha nikapata kuona, kuna sababu au kusudi la kuona kule. Mungu hawezi kuonyesha kitu alafu kikaibia kikaishia hivi hivi.
Ana kusudi. Kwa hivyo kuna watu waliopewa neema ya kuona mambo ya rohoni. Na wewe ungetaka sana upate mambo ya rohoni, uyaone mambo ya rohoni ili uweze kufunuliwa mambo ya rohoni. Itakusaidia zaidi zaidi zaidi. Ndio maana watu wengi hawatulii kwa Mungu kwa sababu hawaoni chochote. Mungu anapowasemesha wao wanahangaika na vitu vingine ambavyo Mungu hajawasemesha na vile anavyovitaka. Mungu anachotaka ukitii ukakifanya tayari unafanikiwa. Haleluya. Lakini watu wa namna hii ni wachache sana, na waliosalia wengi ni vipofu. Unaweza ukasema mimi ananiita kipofu, mbona nina macho ninaona? Uoni. Uoni kwa sababu Mungu alikusemesha, na alipokusemesha ukuchukua hatua ya kugeuka usikilize. Ukishasikiliza utasikia kila alichosema. Tayari ile hatua ya kukuonesha kila alichotaka uone. Wangapi wako tayari kusikiliza? Wangapi wako tayari kusikia? Ili Mungu achukue hatua yeye mwenyewe kukuonesha. Mimi nimekuwa nikiendesha magari barabarani kwa muda wa miaka mingi. Kitu ambacho kinanishangaza, kabla sijaona hatari mbele, tayari ninasemeshwa mbele kuna nini. Inua macho uone. Unaanza kuona ile hatari. Na wakati mwingine unaweza kuwa na mawazo yako, unataka kuwahi kule unakokwenda, simu zinapigwa, gari linahitaji ulishike, akili zako zinahitaji ziongoze gari, lakini unasemeshwa. Haleluya. Huwezi ukajivuna ukasema ni mimi kwa sababu nina akili au kwa sababu niko aware kwa ajili ya kujihadhari na hatari. Mungu anakusemesha, alafu anakuonesha. Kwa hiyo anakuponya kwenye zile hatari ambazo ziko mbele yako. Kwa hivyo Mungu anataka watu wake lazima wawe wa rohoni kama yeye alivyo wa rohoni, na ndivyo maana anasemesha na roho zetu, na anataka roho zetu zimsikilize. Zikimsikiliza yeye alichosema na anachotaka uone, na ukakubali kusikiliza, ukaona, tayari unaoneshwa, unapata kufanyaje? Kuona. Kuna hatari kubwa sana kwenye kanisa, kukiwepo na vipofu wengi wasioweza kujitambua kwamba wao ni vipofu, wanahitaji kumwambia Mungu, nataka kuona, nataka nipate. Kwa hivyo tutachungwa, tutaongozwa na vipofu wengi. Na Yesu akawa anatoa mfano akasema, kipofu akimuongoza kipofu wote watatumbukia wapi? Na ndio maana hata utasikiliza mafundisho ya vipofu wanavyofundisha redioni. Wanakaziaga jambo moja tu ndio wanalolijua. Wao wanachojua ni dhambi. Hawamjui Kristo. Hawamjui nani? Hawajui msamaha wa dhambi uliokwisha tolewa. Hawajui upendo wa Mungu uliopo kwa watu wanapopokea. Hawajui neema ya Mungu iliyofunuliwa juu ya watu wale. Hawajui kwamba wote hawa ni umma wa Kristo, ni watoto wa Mungu aliowapenda. Wanachojua ni hayo. Wanakazia hicho. Kwa hiyo watu wote wanadumazwa na yale wanayoyasikia. Unajua dhambi ni mkono wa mauti. Kwa unaposikia habari za dhambi, maana yake tayari unaingia kwenye hatia ya hukumu ya mauti ndani. Kwa hiyo unaishi kwa kujihukumu mwenyewe. Nafsi yako inakuwa kwenye dhamiri yako kuna kuwepo na guilty conscience, maana yake kila mara unahukumiwa na maisha, matendo, pengine umekosea kuongea, pengine hujampa mtu kitu, umechelewa, unasikia dhamiri inahukumiwa. Huo sio ukombozi.
Ukombozi ni kujisikia mtu huru baada ya kuelewa Bwana anataka nini, anachotaka kwako. Kama ukikitenda ukakiishi, unapata kufanikiwa, unapata kupona. Haleluya. Hata uponyaji lazima usikie kwamba mimi leo naenda kwenye nyumba ya Mungu ya ibada, naenda kupona leo. Na hata Mungu anaweza akakuonesha jioni, usiku umelala, unaona umepona, unaanza kutembea. Kwa sababu watu wengi hawataki kusikia. Haleluya. Mimi kazi ninayoifanya niliona miaka mingi iliyopita, acha kuitwa mchungaji kabla sijawa mchungaji, lakini nilikuwa naoneshwa katika maono nikihubiri watu wengi. Nikafanya uinjilisti, nikaanza kuhubiri watu, nikadhani hao ndio Mungu alikuwa amenituma kwao. Yale yalikuwa mazoezi, yalikuwa, lakini Mungu alinionesha, alinisemesha, nikaona. Na nilipoona nikaelewa, kumbe Mungu anachotaka ni hiki, nifanye hiki. Kila ambacho nakiona katika ulimwengu wa roho ndicho Mungu anachotaka ufanye. Kama ni kufufua wafu, kafufue wafu. Kama ulionyeshwa habari ya wafu, fufua wafu. Kama ulionyeshwa viwete, wafanye viwete kutembea. Watu wanataka awekewe mikono, atabiriwe, apate eti upako. Upako uko ndani yako. Upako uko wapi? Ni kutaka. Taka. Hata Mtume Paulo anaeleza, takeni sana karama za rohoni. Ukizitaka zinakuja. Wale wanaotaka mali si wanapata? Wanaotaka pesa si wanapata? Wanaotaka wake si wanapata? Chochote unachotaka unafanyaje? Pata. Mungu hakuzuilii kupata kile unachotaka. Lakini anasema unataka nikufanyie nini? Sema nataka kuona. Nataka nipate. Mungu leo atupe macho ya kuona vitu katika ulimwengu wa roho kabla havijafanyika. Kile unachoonyeshwa leo kinaweza kikachukua miaka 10, lakini kama ulikuwa umeweka kumbukumbu ya yale ambayo Mungu alikuonesha, yatatimia, yatatekelezwa au yatatimizwa. Kwa hivyo kuwa kipofu wakati hujitambui kwamba mimi ni kipofu ni hatari sana. Tumeona na kujifunza mengi kupitia huyu Bartimayo aliyekuwa kipofu. Na hata katika andiko ambalo mimi nimelisoma la kwanza, hili sio la Bartimayo, nitakuonyesha la Bartimayo ni lipi. Tunaona kwanza yeye mwenyewe alijitambua ya kwamba ni mtu kipofu asiyeona. Kwa ni vizuri kujua udhaifu ulio nao. Na Mungu anapenda mtu mkweli anayejitambua kwamba mimi kwa kweli mimi nina kasoro hii, ni dhaifu hapa, sioni, nataka nipate kuona. Kuna watu wengi sana wanajifanya wanaona, na hasa hao wanaojifanya manabii uchwara. Yaani wao ni kusema maneno tu, wanaongea maneno ya kutumainisha watu uongo uongo. Vitu ambavyo Mungu hajawaambia waseme, wanavisema. Wakati ambao hawapaswi kuvisema, wanavisema. Na watu wengi, kwa sababu wengi ni vipofu, wanaweza wakadhani ni Mungu amesema, kumbe ni wao wamesema. Nataka niseme, kisha tulimuona Bartimayo anachukua hatua ya kutaka kupata kuona. Kitu gani alichofanya? Tutaona huko mbele. Hizo hatua alizozichukua zilikuwa hatua madhubuti ambazo Bartimayo alizipiga au alizichukua, na hizo hatua tunaweza kujifunza kwa Bartimayo aliyekuwa kipofu ili na sisi tupate kuona. Bartimayo hakuendelea kukaa pale. Aliposikia mwana wa Daudi anapita, alipaza sauti yake. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, nyamaza, unatupigia kelele. Hawakujali matatizo yake. Na pengine wewe unapiga kelele, watu hawajali matatizo yako.
Wanakuambia usiondoke kwenye dini yetu, usiondoke kwenye ukoo wetu, tutakutenga. Mahali ambapo unasikia Yesu anapita, anataka kukupa majawabu ya matatizo yako, piga kelele. Watakukataza, wewe utaendelea kukaza kulitie jina. Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao hawakuacha kile walichokiona. Mimi napenda sana kile kinachosema moyoni mwako uendelee kukiona. Ukikiona kile kinachosema moyoni mwako utakipata, hata kama kiko kwenye ulimwengu wa roho kitakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Aya. Kanisa, ngoja niwaambie. Mimi sifundishi theolojia, sifundishi saikolojia, sifundishi maneno ya kutunga, nafundisha maneno ya rohoni. Ukitaka kumjua Mungu lazima uende rohoni. Kwenda rohoni sio kushinda kanisani. Kwenda rohoni sio kufunga na kuomba. Kwenda rohoni ni kujua sauti ya Mungu inataka nini. Ni kujua Mungu anataka nini sasa. Unajua Mungu kila mara anatusemesha. Kila mara anasema. Unajua Mungu ni mpenzi wa watu wake. Mungu sio gaidi, Mungu sio mkaidi, Mungu sio muoneaji, Mungu sio mtesaji. Anatupenda. Haijalishi hali yako, haijalishi mawazo yako yalivyo, haijalishi maisha unayoishi, yeye haya yamuhusu. Anachojua alikupenda upeo. Na ndio maana akamleta Roho Mtakatifu ili atusemeshe, kwa sababu yeye haonekani, anaongea na nafsi zetu, anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona wakati labda unatembea, unasikia moyoni unaambiwa usipite hii njia. Anayekusemesha ni malaika? Ni malaika? Ni Mungu mwenyewe kupitia Roho wake. Usipite hii njia. Na ukipita yatakayokukuta huko utasema kwa kweli kama ningesikia ile sauti ya kwanza. Sauti ya pili, ngoja nikwambie, sauti ya pili inakushinikiza, inakwambia hivi, pita tu, hamna kitu, pita tu, ya kushinikiza. Ile sauti ya kwanza ilikwambia kwa upole, mwanangu usipite. Ile sauti ya pili inakwambia hivi, pita tu, nenda tu, huyo muongo. Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu hajawahi kudanganya wala kudanganyika. Ukisikia sauti ya upole, maana yake Mungu anakutaka usije ukaangamia, usije ukafa. Anaongea pole pole, pole pole, hakushinikizi. Ile sauti ya kukushinikiza. Ukisikia sauti ya kusema fanya, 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 hiyo sio ya Mungu, hiyo ni ya adui. Sijui mnanielewa. Huyu Bartimayo, kitu kinachoshangaza, alikuwa hajawahi kumuona Yesu, lakini alisikia sauti yake. Alisikia sauti yake, alipoisikia tayari akaanza kuona, tayari akaanza kumuona Yesu. Na swali la Yesu ndio lililompa nguvu sana kuthibitisha kile ambacho amekiona. Nataka nipate. Wale ambao walikuwa na Yesu, wanafunzi wa Yesu, hao ndio walikuwa kikwazo namba moja. Na wewe kikwazo cha namba moja cha matatizo yako kutokwisha, mafanikio yako kutofika mbele, ni wale ulionao, ni wale walio karibu na wewe. Wanakuambia nini juu ya maisha yako, juu ya imani yako, juu ya kile unachoamini, kile unachosikia. Atakwambia nyamaza, watupigia kelele. Hao watu, Yesu alipokuwa anatokea Yeriko, hakupata kuona ndani yao, walijiona wao. Wao walijiona wana uwezo wa kuona kuliko huyo kipofu anayepiga kelele. Wanamwambia nyamaza, unatupigia kelele, kaa kimya, sisi tunaenda zetu na mwalimu. Unakaa unapiga piga makelele, kaa hivyo hivyo, nani alikufanya kipofu? Na wengine walidhani kwamba ni mtenda dhambi ndio maana amefanywa kipofu.
Biblia inatuambia huyu alizaliwa hivyo hivyo toka tumboni mwa mama yake. Sasa alitenda dhambi gani akiwa tumboni? Ndio maana unakuta wachungaji wengi wanawahukumu watu wanapowaona vilema, wanasema huyu alitenda dhambi, ndio maana Mungu akampa ulemavu. Alivunjika mguu kwa sababu alimpa huyu. Amezaliwa kipofu kwa sababu mama yake alikuwa mwasherati au mzinzi. Wewe hawaoni, wanajihesabia haki, wana uwezo wa kuona kuliko huyu. Lakini huyu aliona kabla hata wao waliokuwa na Yesu hawaoni. Maana walijihesabia haki. Sikiliza mwana wa Mungu. Pia hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni vipofu. Ndio maana hawakujua Yesu atafanya nini baada ya hapo. Na hapa wewe hujui kitu gani ambacho Yesu ataenda kufanya baada ya hapo. Unajua hujui? Unajua hujui? Nilifundisha hivi jambo moja ambalo mwana falsafa alikuwa anaitwa Socrates alisema hivi, jambo ninalolijua kwenye maisha yangu ni kutokujua, ili nipate kujifunza. Sisi hatutakiwi kujua, tunatakiwa kujifunza. Tuseme hatujui, Baba tunahitaji utufundishe. Baba tunahitaji kusikia sauti yako. Baba tunataka tusikie kile unachosema. Tukikifanya tutafanikiwa. Haleluya. Sikiliza habari za Bartimayo. Bartimayo alipogundua kuna watu wana vikwazo au ni vikwazo, akagundua siri ya kwamba inambidi aone kwa kulazimisha, kwa kutaka. Unajua kutaka ni kama lazima. Mungu anasema unataka nikufanyie, maana yake kuna nguvu ya kulazimisha kile ambacho huna kiweze kuwa chako au uweze kukipata. Mungu anayeweza kubadilisha hali yako, mazingira yako, hata kama wewe huoni, ili mradi utake kwamba Mungu nataka kubadilishwa. Mfano ni jengo hili. Mimi jengo hili ninawapa mifano makusudi muweze kukumbuka mliokuwepo. Mnakumbuka? Mnakumbuka mliokuwepo? Wangapi walikuwepo kabla halijakuwepo jengo? Sikiliza. Tulikuta rukiri hapa. Tulikuta rukiri. Alafu kiwanja kimeegama hivi. Huku kumeegama, kule kumeegama. Ukisema hapa tutajenga jengo, akili ilikuwa haioni. Ilikuwa inaona. Kuna mtu mmoja aliniambia pale chini, baba, unatuleta kwenye shimo. Yeye akili yake ilikuwa inaona nini? Maana yake ni mtu wa mashimoni, anachimba dhahabu mashimoni. Sasa anajua na hili ni shimo labda linaweza likatoa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naona na jengo naliona, kila kitu kitakavyokuwa nakiona. Watu wakaanza kunibishia, wengine wakaondoka. Mzee baba yao. Wanaona nini? Tukaanza pole pole. Siku ya pili niliwaleta wakati msingi umeshajengwa. Si mlikuta msingi umeshapimwa hapa? Sikiliza sasa. Wakaniambia, mbona kadogo? Wao akili yao dogo, akili yao wananibishia hapa tumesimama. Tukaanza kuleta kifusi. Tulipoleta vifusi vya gari, siku moja akili ikagoma. Kwa nini tusiwatumie hawa mama tu? Tukanunua hiyo. Aka ka kipande kadogo tulinunua milioni 7. Milioni. Alikuwa amesema milioni 7, akatupunguzia milioni hizi, tukamlipa milioni 5.
Ukijumulisha na hapa milioni 7, milioni 12. Tulipata mawe zaidi ya tripu 360 hapa. Pale tu mpaka leo tuna mawe, kifusi chote cha hapa kilijaza kwa milioni 10 na. Ndio maana ya kuona. Sikiliza, hakuna kisichowezekana kwa Mungu kama unaona. Hakuna mahali pabaya. Kuna wenzetu wa Arabu wanajenga baharini. Kwa nini wanajenga majengo ya kushangaza baharini? Ile bahari haikuwepo wakati ule, ilienda inakula ardhi, wao wanaihamisha. Hakuna kisichowezekana. Nenda hata Japani, miji yao iko kwenye bahari. Sasa wa Japani sio watu, ni malaika. Sisi kwa nini kila kitu tunaona kigumu? Haiwezekani. Hii hali kama baridi ya jua kali, yeye ni kuona. Mwaka huu hamna mvua, anaona matatizo. Anza kupata kuona, taka kuona. Jamani, ngoja niwaambie, sisi wa Afrika Mungu ametupa neema ya ajabu. Kwanza miili yetu. Miili, yaani huu mwili jua liwake, baridi iwepo, hakuna kuvimba, hakuna mapele. Hata baridi ikipiga inakunguta, umevaa kashati tu na hujanywa hata supu, hujanywa hata chai ya maziwa, unadunda tu, unajifunika ngumi mpaka asubuhi unaamka. Usiku kunguni wewe na wewe unaamka tena unaenda kazini, wanakuona huko barabarani. Habari. Sasa kama Mungu ametuumba kwa namna hii, alafu na akili sio kwamba hatuna, tunazo. Mwafrika akienda Ulaya, wazungu mpaka wanamshangaa akili alizonazo. Kumbe sisi tuna rasilimali nyingi mno ambayo imejificha nyingi, ila sasa hatujitambui. Huyu Bartimayo alijitambua, alijielewa kwamba yeye ni kipofu, anahitaji msaada wa kuona, lakini ili aone sharti atake, achukue hatua, aende. Hebu jaribu kufanya chochote pale nyumbani kwako. Niliwahi kufundisha hapa namna ya kubadilisha mazingira yako, kama mnakumbuka. Kama una eneo ambalo limekaa kaa tu na udongo upo huko mitaani kwenye majalala, zoa, chukua mandoo, weka, nenda kaokote maganda ya viazi, ya matata, maganda ya mayai, saga, rutubisha ardhi, panda miche ya nyanya mle uone, panda biringanya uone, panda matole uone. Watu wasema sio mchawi, unaona. Unaweza ukabadilisha hali yako, mazingira yako, kuyafanya unavyotaka. Na ndio maana Mungu anaagiza kwamba mwende mkailime nchi, mkaitiishe, mkatawale. Sisi maeneo yetu yapo, hatuyatumii. Tunasubiri kutafuta maeneo yenye mabonde ya maji. Wewe maji yale unayooshea vyombo unafanyia kazi gani? Nyuma ya bafu lako unafanyia nini? Huoni kitu. Unaona kitu ni chooni. Mimi nimekaa na Wachina pale Tabora. Nilikuwa naenda, napita, naona wanachofanya. Ninaenda najidai naenda kununua, kumbe najifunza ile sayansi yao. Mchina haogopi mavi kinyesi, haogopi. Sisi ukisikia wanapakua ile kwenye karo la maji, unajifungia ndani. Mchina anachukua ndoo, anachimba mitaro, anachota yale maji, anamwaga huku amepanda kabeji, nyanya na vitunguu. Angalia hivi, wewe unaona kinyesi, wenzio hawaoni mavi, wanaona mbolea. Watu wengine wanaona mavi, Mchina anaona mbolea. Kila kitu unachokiona kina faida. Hata watu unaowaona wana faida. Hata kinyesi chako kina faida, ili mradi akili yako inaona nini, ndani ya roho yako inaona. Nakuta nyumba imejaa maua na miti, panda maua.
Unaweka na mtu wa kukata. Ungepanda nyanya au vitunguu pale au bamia, ingekuwaje? Oh, itaonekana ni shamba shamba wewe. Wakati iko mezani inaonekana ni shamba. Haleluya, haleluya. Mimi ngoja niwaambie, nimesema siwezi kujisifu. Pale nyumbani nilipolelewa palikuwa na njia ndefu mpaka kufika kwenye nyumba. Si kwetu wanavyojenga, shamba linatangulia, nyumba inakaa katikati. Kwa hiyo kama ni mita 100 mpaka uifikie nyumba, yote hiyo ni barabara ya kuingia nyumbani. Basi nikawa nimemaliza shule nikarudi kijijini. Baadaye nikakwenda mafunzo ya chuo cha ualimu. Niliporudi sikufundishwa chuoni hayo maswala. Nikang'oa yale maua niliyokuwa nimepanda mimi. Sasa kwani nikipanda nyanya sinaweza tukapata nyanya? Nikaanza kupanda minyanya asubuhi na mwagia. Watu wakipita wanashangaa, nyanya mazuri. Kule nilipokuwa naenda mtoni kuoga, nikakuta eneo liko tupu. Nikawa naenda na jembe, naweka matuta, napanda biringanya, naweka nyanya. Na walikuwa wali kwa sababu hawajui hata biringanya nini. Hata nyanya wamezoea zile za kienyeji. Ngoja niwaambie, kile unachoona kitakuja kuwa uhalisia wa maisha yako utakayoishi. Kumbe Mungu anatufanyia mazoezi kupitia mambo madogo madogo. Nilifundisha jana, somo linasema mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi. Nikasema unatakiwa ukusanye viushindi vidogo vidogo, na hatimaye vikisha kuwa vingi vinatengenezwa ushindi mkubwa. Usipuuze kitu kidogo unachokifanya, kina faida kwenye maisha yako. Na Mungu anaposema na wewe, lazima uwe makini kusikiliza. Uwe makini. Unajua Mungu anaanza kusema na sisi tukiwa bado tungali wadogo. Mimi vitu nilivyokuwa nacheza navyo nilikuja kukutana navyo ukubwani. Nilikuwa napenda sana kujenga. Hatimaye nikaanza kujenga. Nachora, najenga mwenyewe kwa miti, udongo naweka pale nacheza kama matope. Lakini baadaye nikaja kuwa mjenzi. Hivi vyote nilivyokuwa navifanya nikiwa mdogo nacheza, baadaye nimekuja kuvikuta ukubwani nikavifanya vikanipatia maisha. Haleluya. Wewe unaona nini? Unaona nini? Unaweza kusema mimi nimeshazeeka. Hakuna mzee kwa Mungu. Mungu hana mzee. Mungu hana. Na ukikubali kuzeeka unawahi kufa. Kama unaona uzee umeshastaafu, basi tunakuandalia eneo la kukuweka, kukuhifadhi. Na kuna watu ambao wameshaandaa mahala pa kuzikwa. Yaani hapa wamo. Yaani anajua mimi nitaenda kuzikwa kule kwetu. Unaona kaburi, unaona kufa, unaona kuzikwa. Kwa nini usione gorofa? Kwa nini usione gari zuri unaendesha? Kwa nini usione watoto wazuri? Kwa nini usione meza nzuri imejaa vyakula? Kwa nini usione kitanda kizuri kizuri unachoenda kulalia? Kwa nini usione duka lako limejaa mali? Kwa nini usione? Bartimayo anatuzidi, alijitambua kwamba mimi ni kipofu. Watu wengi hawataki kujiona kwamba wao ni dhaifu. Mtume Paulo anasema niwapo dhaifu ndipo Mungu anaponitia nguvu. Huwezi kujivunia nguvu wakati wewe sio dhaifu, na anayekutia nguvu ni Mungu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae. Sasa sikiliza, huyu ndugu Bartimayo alimpazia Bwana sauti. Tena inaitwa sauti kuu, maana yake ilisikika katikati ya umati wa watu uliokuwa unamfuata Yesu. Fikiria watu wengi wanatembea na Yesu barabarani, kipofu amekaa pembeni, anaanza kuita mwana wa Daudi ni rehemu. Sauti inapenya kwenye miguu ya watu, na wale watu wanamwambia nyamaza, usitupigie kelele.
Mazingira yanaweza yakakukataa. Mazingira yanaweza yakakukataza. Akili yako inaweza ikapima kile unachotaka kupata, ikakwambia haiwezekani. Moyo nao ukakwambia hamna. Yesu hawezi kukujali wewe, sababu ulikuwa mtenda dhambi zamani, umeua, umetoa mimba, hamna, ulishasamehewa. Ulishafanyaje? Ulishafanyaje? Sikiliza, Bartimayo akaendelea pamoja na kukemewa, nyamaza, unamsumbua mwalimu, unatupigia kelele. Yeye alikaza kumuita nani? Alikaza kumuita nani? Kaza, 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 kaza juu ya kile unataka. Nibadilishe mkao wa maombi yangu mbele za Bwana. Yatosha mama, yatosha kuomba nyumba, kuomba kuoa, kuomba mke, kuomba mume, kuomba kuolewa, kuomba kujenga, kuomba kupata kazi, kuomba kupata utajiri, kuomba kupata gari. Yatosha, yatosha, bali yafaa kuomba tupate kuona. Mwambie, nalikuwa kipofu, nataka nione. Nalikuwa dhaifu wa macho, sioni, sisikii. Bwana nipe macho nipate kuona. Yatosha kuomba vitu, yatosha kuomba mali, yatosha kuomba wake na waume, yatosha kuomba kujenga, yatosha kuomba fedha, yatosha kuomba mali. Nataka nipate kuona. Bwana, nibadilishie msimamo wangu na mtazamo juu ya kile ninachopaswa kuomba. Na majira haya, Bwana unauliza, unataka nikufanyie nini? Sema, nataka nipate kuona. Jioni ya leo upewe macho uone. Nataka kuona. Mwambie Bwana akupe macho uone, uone, upate kuona. Kuna vitu Mungu anasemesha, lakini hutaki kugeuka uone, hutaki kusikia. Kama uko tayari, mwambie Bwana, niko tayari kupewa macho. Sema na roho yako, sema na nafsi yako. Leo Bwana ageuze msimamo, ageuze mtazamo, ageuze maono, ageuze maombi ninayoyaomba asubuhi na mchana. Nataka nipate kuona. Mwambie Bwana, nataka nipate kuona. Mwambie nataka kuona. Omba macho ya kiroho, omba macho ya rohoni upate kuona. Kuna vitu Mungu anakusemesha lakini hujaviona. Mungu anataka usikie, Mungu anataka ufanye juu ya kila anachosema, lakini hujapewa macho ya kuona. Mwambie nataka kuona, nataka kuona.